Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Alhudhur alkarim wal jam'u almubarak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbabi fillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikia kuswali swala hii ya Isha nyuma ya imamu wetu pamoja na jamaa. Allah takabalie swala yetu na atuandikie katika mizani ya hasanat zetu siku ya Kiyama. Ikiwa leo ahbabi fillah tumaliza katika darsa zetu hizi za tahara, ikiwa maneno ya leo yanaunganishika na maneno yaliyopita katika mas'alatul ghusl, mas'ala ya huyu Muislamu katika kukamilika tahara yake, tukaongelea kuhusu al-ghusl, kuoga, tukataja mujibatul ghusl, yale mambo matano ambayo yanampasa Muislamu yatakapomtokea basi ni lazima yeye aoge. Leo insha Allah tutakwenda kuangalia masala ya pili na ya mwisho katika kaifiyatul ghusl, vipi huyu Muislamu anafaa aoge ili josho la janaba. Nukta muhimu, hili josho tulisema kuwa ni moja, ni kefia yake kwa aliyetokwa na manii, yule ambaye mwanamke ambaye amemaliza haid na nifas, ni moja, kaifia ni moja. Yatupelekea katika al-aqsam ama kigawanyiko cha huku kuoga. Al-ghusl au ghusl janaba yagawanyika katika vigawanyiko viwili, namna ya kuoga. Kuna al-ghuslu mujzi wal-ghuslu kamil au mustahab. Kuoga kwa sampuli ya kwanza ni mujzi, ai yakfi, yatosheleza. Wa Muislamu atakapooga hii namna ya kwanza yamtosheleza, na ile state ambayo yuko nao ya janaba ambayo katika tahara itamwondokea. Nayo ni kama ifuatavyo. Kwanza, an-niyya. Huyu Muislamu atatia nia, wa niyatu mahalluha alqalb, sehemu ya nia ni moyoni. Kwa hivyo hutosema na waitu, la, madamu wewe ushajijua uko katika state ya janaba, hali ya janaba ya kupasa wewe uoge, basi nia yako ile tosha katika moyo wako. Alafu tumesema kuwa tukatafsiri kuwa ghusl maana yake istilahan kisheria ni ta'mimul jasad au albadan bilma'i tahur, ni kueneza mwili mzima maji yaliyo tahur, masafi yao yenyewe. Kwa hivyo hilo mujzi, ukishatia nia, maulama wamesema ikiwa kuna mass of water, kwa mfano katika bahari au kwa mfano swimming pool, kuna maji ambayo ni masafi na upeo wake ni mkubwa, na una janaba, unatia nia alafu unajitumbukiza katika yale maji baharini, kwenye swimming pool. Muhimu tu yale maji yawe ni tahara. Kwa hivyo ukishatia nia na kuingia, ukitoka ile hali yako ya janaba au hali yako ambayo pelekea wewe uoge, ushatwahirika na unaweza kuswali na unaweza kufanya yale mambo ambayo ni ya wajibu kwako wewe wakati uko katika au ya upasa katika tahara. Hii ni kaifi ya kwanza au sampuli ya kwanza ya kuoga hili josho la al-ghusl. Sampuli ya pili inaitwa al-ghusl al-kamil au al-mustahab. Na hili josho la pili namna yake ndiyo ambalo limevuliwa katika kuelezea maana ya ghusl. Ukiendelea mbele kama tulivyoonyesha, tukasema al-ghusl ta'mimul badan bilma'i tahur ala sifati makhsusati, kule kueneza maji mwili mzima ni kwa sifa maalum, ni kwa mfumo maalum. Yatupelekea hapo ambapo ndiyo vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyooga josho lake.
Ni kama ifuatavyo. Hataingia katika hadithi, jaribu kufanya summary ya hizi hadithi to pinpoint, tuelezee ili atakayesikia darasa yote, yeyote atakayesikia darasa hii aweze kuoga janaba pasi na kusherehesha sana katika hadithi. Tayib, ukiwa katika hali ya janaba, sisi wanaume umetokwa na manii, ima katika usingizi au katika kujamiana na mke wako. Jambo la kwanza unatia nia, na nia mahalu halqalb. Jambo la pili unaosha viganja vyako. Sasa itategemea kama una mfereji, unafungua mfereji, maji yawe maji ambayo sikufungua kwa israfu kiasi, unakosha viganja vyako. Ikiwa ni kopo na ndoo, unateka maji nje, unaosha viganja vyako. Nukta ya tatu au step ya tatu, kwanza ni nia, unaosha viganja. Tatu, kama utaoga msalani, fi'lan utaoga msalani, ile bismillah yako utaitolea nje kabla hujaingia ndani, kwa sababu sisi Waislamu mambo yetu yote nabda bi bismillah, tuanza na bismillah kila kitu chetu. Kwa hivyo uko ndani ya msalani, huwezi mtaja Allah pale ndani, utasema bismillah yako nje, uingie katika udhu, kuna bismillah ile ile ya nje inatosheleza ndani pale msalani. Kwa hivyo nia, osha viganja vyako. Step ya tatu, utaosha sehemu yako ya siri. Kwa wanaume utaosha nafsi yako, sehemu ambayo imetoka yale manii utaosha vizuri, uondoe ule uchafu ambao umetoka pale. Kwa mwanamke atatamba, atastanji, atajiosha pia hivi vile vile kama mwanamume. Ukishajiosha, step inayofuata utaosha tena viganja vyako, kwa sababu umetoka kuosha sehemu yako ya siri, utaosha tena viganja vyako. Kuosha kiganja chako sampuli ino mara ya pili ni kuwa unajiandaa katika kuchukua wudhu. Kwa hivyo utachukua wudhu ule ule wudhu wako wa swala vile vile kama uchukua wudhu wa swala, baada ya kuosha sehemu yako ya siri. Kwa utaanza mkono yako utasukutua mpaka mwisho. Walakini katika hadithi zingine zilivyoeleza Mtume alivyooga, wakasema utaacha miguu. Kwa hivyo utaosha sehemu zote za wudhu isipokuwa miguu, utaacha miguu. Hadithi zingine wakasema maulama, utatawadha moja kwa moja mpaka miguu ukamilishe. Kwa hivyo hapa utachagua wewe sasa mapenzi yako, utaosha miguu au miguu utaosha mwisho au utatawadha mpaka miguu. Baada ya hapo uko ndani ya msalani sasa. Inayofuata utaosha kichwa. Kichwa ukipapasa katika udhu, hiyo ni kando, kwa sababu lazima kichwa kifanye nini katika udhu? Kipapase, na ni fardhi ya udhu. Lakini katika hii ino next step ni kichwa chako ukioshe, uensure, uhakikishe kuwa maji yamefika katika bashara, katika ngozi. Kwa wale ambao wana nywele nyingi, basi wafanye bidii wahakikishe kuwa maji yanaingia katika ngozi yao. Binisbati rijal, wa wanaume. Wanawake, mwanamke ikiwa anaoga janaba kwa sababu ya kutoka kwa hedhi au kwa sababu ya kutoka kwa nifasi, ni lazima afungue nywele zake kama amesonga. Wanawake mashallah wana nywele ndefu na wanazisonga, almuhimu wanawake wanasonga. Kwa hivyo kama ni kuoga josho la kutoka katika hedhi na kama ni kuoga janaba au josho la kutoka katika nifasi baada ya kuzaa, lazima yule mwanamke afungue nywele. Ikiwa anaoga kwa sababu alijamiana na mume wake usiku au mchana, sheria haimlazimishi afungue nywele. Kwa hivyo hatofungua nywele, atahakikisha tu na msongo wake ule maji yafika kwenye nini? Kwenye basha. Kwa nini wakati amekutana na mume wake Asifungue nywele, na wakati wa haid na nifas afungue nywele? Kwa sababu huenda mwanamke huyu akakutana na mume wake kwa siku zaidi ya mara moja, mbili, tatu, na kila akikutana na mume wake afanye nini? Yafaa aoge janaba. Kwa hivyo katika ile taklifu na uzito wa kufungua nywele kila mara katika kuoga josho la janaba, akaambiwa la na mume wake asifungue nywele. Lakini kwa nini akaambiwa afungue nywele zake wakati wa haid ama wakati wa nifas akimaliza? Kwa sababu haid inachukua masiku kadhaa. Kwa hivyo abaki katika ile state yake baada ya siku 4, 5, 6, 7 kulingana na maumbile yake. Akitaka kujitahirisha afungue nywele. Vile vile katika nifas. Nifas baada ya kuzaa kuna wanaokaa siku moja, kuna wanaokaa siku 40, kuna wanaokaa siku 60. Kwa hivyo akimaliza, kwa vile amekaa muda mrefu, afungue nywele zake, alafu afanye nini? Aoge. Tayeb. Baada ya kuhakikisha kuwa maji yameingia ndani ya bashara, sasa unaanza kuoga, ikiwa ni shawa, ikiwa ni kopo na ikiwa ni kopo na ndoo, unaanza kuosha sehemu yako ya kulia, unajimunyuzia maji kwa sehemu yako ya kulia. Maulama wakashurutisha baadhi yao adalku. Adalku ni kujisugua. Kwa hivyo utaoga sehemu yako ya kulia, utatumia sabuni, utajisugua. Almuhimu sunna uoshe sehemu yako ya kulia mpaka chini, uoshe vizuri. Hapa kuna nukta muhimu, usisahau kulitawadha wewe kwanza. Kwa hiyo katika kujiosha, ukishika sehemu zako za siri na batnul kaf, sehemu hii ya tumbo la mkono, katika kujisugua na katika kujiosha, ukishika sehemu yako ya siri, ule udhu wako ambao ulitawadha utabatilika, utakuwa huna udhu tena, kwa sababu umeshika sehemu yako ya siri. Kuna wengine wanaoga wako very keen na wako makini, kwa sababu hataki kuharibu udhu wake, na ndiyo maana aliosha sehemu zake za siri kule mwanzo tulipoanza. Kwa hivyo huyu ambaye atajiosha pasi na kugusa sehemu zake za siri, akimaliza kuoga anaweza kwenda kuswali na ule ule udhu ambao alichukua wakati alipokuwa anafanya nini, zile step za kuoga janaba. Kwa hivyo ataosha sehemu yake ya kulia, maji yaingie kila mahali. Kwa wale ndugu zetu ambao ni wanene, Allah amewapa miili, kuna katika maumbile ya watu wanene huwa wana zile nyama ambazo zimepandiliana au zinaitwaje zile? Love handles kizungu, kitu kama hicho. Kwa hivyo tushaelewa. Kwa hivyo huyu lazima ahakikishe kuwa azifunue ama azienue ili maji yafanye nini, yaingie katika ile sehemu ambayo ilikuwa zile nyama zimezuia ama zimeshikana, upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa wale ambao miili yao ni membamba, basi akishamwaga maji yatachirizika tu, yataingia katika mwili mzima. Hii nukta muhimu ndugu zangu Waislamu, kwa wanawake na wanaume. Kwa hivyo akimaliza upande wake wa kushoto, sasa anamjimwagia maji kichwa kizima, mwili mzima. Unaona mpaka hapo ndugu zangu Waislamu. Kwa namna hii itakuwa amemaliza kuoga josho la janaba vile vile alivyooga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa yule ambaye aliwacha miguu, itabidi aoshe miguu yake mwisho kukamilisha ule udhu wake. Kwa yule ambaye aliosha miguu akamaliza, itakuwa udhu wake uko kamili kama hajashika sehemu yake ya siri wakati anaoga. Kwa hivyo kama hajashika, anaweza kutoka akajisafisha, akajifuta maji yake na akaja akaswali na udhu ule ule. Kama amejishika, itabidi atawaze tena, kwa sababu udhu amefanya nini? Ameutengua. Kwa hivyo ahbabi billah, hivi ndivyo ambavyo Muislamu anafaa kuoga Josho la janaba, mume au mke. Tayib, hili josho ndugu zangu Waislamu, insha Allah tutalifanya tatbiqiyan, practical, ili haya mafuhumu yaingie vizuri. Kwa hivyo katika kanda hii insha Allah Sheikh Hussein tumepangana naye, tutafanya atasajili, alafu darsa hii ataongeza kipande ambacho tumefanya ino ghusl insha Allah. Kwa hiyo tutaoga kabisa, tutaonyesha kabisa tatbiqiyan insha Allah. Kwa hivyo ahbabi fillah, kwa mukhtasar mkubwa sana katika hadithi ambazo tulisoma za Mtume Muhammad, hizi steps ambazo tumezitaja ndio vile ambavyo Muislamu anafaa kuoga janaba, mke na mume. Kwa hivyo insha Allah kwa darsa hii itakuwa tumekoma katika ule msururu wetu wa tahara na msururu wetu wa wale makosa ambao wanafanya wenye kuswali. Pia kuna swali lolote ahbabu fillah tuweza uliza Sheikh Abeid. Naam. Swimming pool. Ayo, ahsan. Sheikh Abeid anasema kwa swimming pool kuna Waislamu na ambao si Waislamu. Sasa ukiingia pale na kuna ambao si Waislamu itakuwaje? Sheikh Abeid, yule ambaye si Muislamu ni mwanadamu, na Allah amesema katika Qur'an, innamal mushrikuna najasun, hakika washirikina wasio kwa Waislamu ni najis. Lakini maana yake hapa unajisi wao hawatii najis kwa maji, unajisi wao ni itikadi yao, akida yao ni najis, akida yao ni batil, akida yao ni fasid, kwa sababu wanasema waungu ni watatu na sisi tunasema qul wallahu ahad. Lakini yeye kama mwanadamu akioga kwa swimming pool na wewe ukiingia kwa swimming pool haina shida, ukioga baharini na wewe ukijitia baharini haina shida. Jazakallah khair. Sawa Sheikh. Sheikh, naam, sawa. Naam. Bismillah, naam. Ahsante. Je, ni haramu bismillah kuitamka chooni au unaitamka moyoni? Ahsante. Muislamu kila kitu chake anaanza na bismillah, na katika wudhu lazima useme bismillah. Sasa hilo bismillah ina ikhtalifiana na imma ni wajib ama si wajib. Imma ni lazima useme bismillah ama kusema bismillah ni sunna. Tusikie vizuri. Katika wudhu, kwa wale maulama waliosema kusema bismillah ni sunna, ni mustahab, kwa hivyo waweza sema na usiposema wudhu wako uko sahihi. Sawa. Shida au tatizo linakuja kwa wale maulama ambao wamesema kusema bismillah ni wajibu ama ni fardhu. Wakasema kwa sababu ni fardhu, huwezi kuacha jambo la fardhu kwa sababu moja au nyingine. Kule kusema bismillah msalani, hata kama ni ndani ya msala, lakini kusema ni nini? Ni wajibu. Kwa hivyo kwa sababu ni wajibu, utaitamka hata ndani ya msalani, kwa sababu amesema nini? Ni wajibu, na kitu wajibu ni lazima ukilete na ukitamke na ukifanye. Tofauti imekuja hapa. Walakin ile kauli ambayo tutaiendea na ambayo maulama wengi wameiendea katika bismillah, bismillah yako utaitaja nje. Naam, ukisahau kama swali lako unaweza kuitaja wapi? Moyoni, pasi na anutqu biha, pasi na kuisema chooni kule ama msalani bismillah. Kwa sababu gani tusitaje bismillah kule? Kwa sababu kuna jina la Mwenyezi Mungu bismillah. Kwa hivyo kutukuza jina la Allah, ndio maana hatusemi bismillah chooni, na wale wenye pete ambao zimeandikwa Allah pia wasiingie nazo wapi? Chooni au msalani, ihtiraman li rabbil alamin, kumtukuza Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala.
Wallahu a'lam. Swali lingine tuje kwa Sheikh, alafu Sheikh Naaman. Naam. Ni sharti kuvaa nguo wakati tunachukua udhu? Asante, jazakallahu khair. Wakati tunachukua udhu hasatan msalani, je, ni sharti kujistiri tupu yako au si sharti? Wallahi, ikhtalafa alulama, maulama wengine wamesema lazima ujistiri na maulama wengine wakasema la ba'sa ala dhalika, hasatan huyu mtu ambaye anaoga janaba, na kwa sababu kuoga janaba hapo katikati ndio kuna udhu. Sasa avae nguo alafu achukue udhu alafu avue nguo, itakuwa na taklifu. Kwa hivyo ile kauli ambayo maulama wengi wamesema la ba'sa, utachukua udhu hali wewe uko uriana, uko huna nguo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yeye alikuwa anaoga na vazi, anaoga na nguo zake. Mtume Muhammad hakuwahi kuoga uchi, yani yeye katika hata hususia zake alayhi salatu wasallam. Swali lingine Sheikh Naaman. Asante, tufafanue katika huu msalani tuliotaja. Je, ni bathroom ile ya kuogea istihmam ama ni maana sisi tuna vyoo viwili, sio? Tuna kile cha haja kubwa na kile cha kuogea, sio? Tufafanue hapo sasa. Na vile vingine viko mahali, viko pamoja. Viko pamoja. Khalas. Uhakika huwezi oga nje kwanza. Huwezi oga nje Sheikh Naaman. Huwezi oga nje ukaenda pale nje ukasema Sheikh Naaman unafanyaje? Mimi naoga janaba. Wewe lazima ujistiri. Au lazima utaoga chooni au msalani. Kwa hivyo ima ni ile bathroom kile ambacho hakina haja, la ba'sa, unaweza oga huko, unaweza jistiri ukaoga huko. Ikiwa ni kile ambacho kina haja kubwa hapo pamoja, haina almuhimu, madamu wewe unaoga katika sehemu ambayo umestirika, hakuna ulazima wala dalili kuwa imekwambia usiacha kile cha haja kubwa oga hii kingine. La, choo ni choo, mimi nadhani hivyo. Kwa hivyo unaweza kuoga popote, bora tu uwe makini usiteleze ukaingia katika ile sehemu ya haja kubwa. Naam, shajibu eh? Khalas. Kuna swali lako la tatu Sheikh Naaman uliza katika darasa iliyopita. Uliuliza nini tofauti ya wajibu na nini tofauti ya fardh? Kwa tunasema hii ni fardh, hii ni wajibu. Sasa mal farq baina al-fardh wal wajib? Watukufu wa Islam, maulama wamesema, ajma ulama wakasema fardh na wajib ni sawa, hakuna tofauti. Ukisema fardh ndio hiyo hiyo wajibu, maulama wote wamesema hivyo. Ukisema swala ni wajibu, maana swala ni fardh. Hii ni kauli ya kwanza. Kwa hivyo wajib na fardh zote. Nini maana fardh? Al-fardh yuthabu fa'iluhu wa yu'aqab tariku, anapata thawabu mwenye kufanya na anapata dhambi, anapata madhambi mwenye kuacha. Kwa hivyo hakuna tofauti. Kauli ya pili wakatenganisha, wakasema fardh, kitu useme ni fardh ni lazima kuwa umekuja dalili ya moja kwa moja kuwa ionyeshe hili jambo ni fardh. Mfano swala, huwezi sema swala ni wajibu, swala ni fardh, kwa sababu swala imekuja ni nguzo kwanza, na imekuja dalili katika Qur'an ya ufaradhi wa swala. Kwa hivyo swala, zaka, haji, saum. Wewe sema nini hukumu ya saum? Kasema saum ni wajibu. La, saum ni fardh, swala ni fardh, zaka ni fardh, haji ni fardh. Kwa sababu maulama hawa wakasema kwa sababu imekuja dalili qat'iyan nas kwa hii ni fardh. Sawa, wa atimu alhajja wal umrata lillah, fardh si wajibu. Lakini angalia wajibu wakasema ni nini katika swala? Kusema subhana rabbil ala bihamdi, aba subhana rabbil ala subhana bihamdi, amsala hizi adhkar katika swala ni fardh, ni wajibu? Ni fardh, ni wajibu? Ni katika wajibatu swala, si katika fardhu swala, ni wajibati, kwa sababu haikuja nas moja kwa moja ikakwambia wewe katika swala yako sema subhanallah wa bihamdihi, nas ni maana Qur'an moja kwa moja, wakazitofautisha hivyo. Lakini sisi tuchukue kuwa wajib na fardh ni nini? Ni hiyo moja inshallah.
Kama kuna swali tusonge kikao chetu. Naam, Sheikh. Tayib, ukikosa mathalan kutawadha ukaoga tu moja kwa moja, je, tahara uko nayo ama tahara uko nayo? Wewe atakayefanya hivi, kwanza itakuwa ma asaba sunna, amekosa sunna, ule mpangilio. Tahara yake itakuwa sana, tahara yake itakuwa kwa sababu ameeneza mwili mzima nini? Ameeneza mwili mzima nini? Maji. Kwa hivyo yeye atatoka katika kuoga lile josho au janaba ya ukamilifu ya kisunna, itakuwa ameingia ni kama yule ambaye ameeneza mwili wake wote nini? Maji ya muji. Kwa hivyo kama kuna thawabu za wewe kufuata sunna, atakosa kufuata sunna kwa sababu hakupangilia vile ambavyo Mtume alioga, na maana yake hakuoga kamili kiukamilifu. Lakini tahara yake itakuwa, janaba yake itakuwa, kwa sababu itakuwa ameingia katika ile ta'mimul jasadi bil ma'i at-tahur, itakuwa ameoga mwili mzima. Kwa hivyo ataingia katika ile mujzi, atakosa hilo mustahab au kamil, kwa sababu amekosa nukta moja ya kutawadha. Itambidi tawadha, lakini kama anakuja kuswali inshallah. Tamam Sheikh. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu alaihi amin. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Ababe fillah, inshallah tumemaliza darasa yetu ya tahara. Inshallah Ijumaa inayokuja Allah kutupa siha na afya, tutaanza maudhu ya ahkamul janaiz, fiqhul janaza, muhimu mno. Tukiondokewa na ndugu yetu, tutaanza kwanza akiwa mgonjwa. Ukizuru mgonjwa, kuna mambo ambayo afaa umfanyie mgonjwa. Ukimuona yakata roho, kuna mambo afaa umfanyie. Akikata roho, kuna mambo afaa umfanyie. Tutakwenda hivyo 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 kumkafini, kumwosha mpaka tumzike inshallah. Tukifika katika kufanya hizi, mmoja wetu atajitolea hapa, atakuja tumuoshe, atakuja tumkafini, kumzika tutamzika inshallah. Na kuna yule kijana ambaye anasema pia tumtangazie ndoa yake, mtoto wa Sheikh Abed hayuko leo. Pia amesema anataka kuoa. Kwa hivyo mzee, mtoto wako muozeshe inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.